Mzungu, uko bize sana?
Sio sana. Kwa nini upo mpaka sasa hivi ilhali muda umeenda?
Baba ndo kaniambia niondoke nikiwa nishapika chakula cha usiku.
Usijisumbue, unaweza kwenda tu.
Hapana jamani, ni wajibu wangu, maana muda sio mrefu utanioa.
Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Feti.
Oh, Feti. Mimi sina mpango wa kuoa sasa hivi. Huenda mzee anakuongopea tu.
Kwa nini unasema hivyo? Haujanifurahia?
Kuongea mara mbili ndio kitu ambacho sikiwezi dada yangu. Samahani, nimekwambia sina mpango wa kuoa sasa hivi. Unaweza kuondoka.
Our destiny, our destiny,
Sauti itokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
fumbo lisilofumbuka.
our destiny,
Our destiny,
our destiny,
our destiny,
our destiny.
Our destiny.
Our destiny ni kama mmea mchangani, kuchipua kwake ni kuta za Maulana. Nani aonaye ni aliyomo moyoni.
Latifa, mimi naona mtu mwenyewe hata aje. Tuondoke bwana.
Bana, usiwe na wasiwasi, anakuja sasa hivi shoga yangu. Mbona una haraka?
Wewe.
Ongea naye kwa wema shoga yangu bana, acha kuwa hivyo.
Maina, nashukuru kwa ujio wako.
Yaani laiti kama ningelijua mtu mwenyewe ninayemsubiri ni wewe, hata usingenikuta hapa. Hongera kwa kumlipa rafiki yangu.
Hapana, sijamlipa. Pengine tu ameguswa na hisia zangu juu yako.
Tafadhali, naomba uniache niondoke.
Nakupenda Maina. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Najihisi hivyo. Tafadhali nikubalie.
Sikiliza nikwambie wewe. Mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Kwa hivyo hiyo inatosha kabisa kukufanya wewe ukae mbali na mimi.
Haijalishi. Bado wewe sio mali yake. Bado nina nafasi ya kupambania moyo wako. Tafadhali ruhusu basi hata kwa majaribio tu upime kati yangu mimi na yeye. Utagundua ni nani ana mapenzi ya dhati. Kisha wewe utaamua.
Kwa sababu gani nifanye hivyo yani? Alafu isitoshe yule ana nafasi kubwa sana kwangu. Lakini pia sina sehemu ya kukuweka kakaangu.
Our destiny, our destiny.
Bwana Ndemba, bana mimi kuna kitu kinanichanganya sana sana kijijini.
Kitu gani?
Unajua hapa kijijini mambo yamekuwa mengi sana. Bwana Nzungu mimi ananichanganya. Kila nikienda mjini lazima nifike nyumbani kwake. Sasa anaponiambia kwamba hajiwezi kwa Maina, aisee mimi nachoka kabisa kaka. Kwa sababu pale mjini kila kukicha anaona watoto wazuri, wakali, warembo hata pale hospitalini kwake. Au yule kaka amerogwa.
Lakini Bwana Jisu, Mapenzi yana mipaka. Wote hawa hawajamvutia na ndio maana kamuona anayemvutia kapagawa.
Acha zao kila ndokomo wewe. Kamvutia nani? Sasa sikia. Tena mimi nikipata nafasi nazungumza na baba yake ili kuhusu hili jambo hili. Hey, cha kufanya tu amkomoe mapema haraka iwezekanavyo.
Unajisumbua tu bure. Wacha fuate moyo wake unavyotaka. Kwani Maina sio mtu?
Shida yako ndio hiyo. Wewe hujui kinachoendelea. Yaani hujui kabisa. Kama nikwambie tu leo hivi. Yule Maina yule ana kasoro nyingi sana. Naposema kasoro nyingi basi namaanisha ni kasoro nyingi sana. Ni vile tu mimi kwamba siwezi kumponda mbele yake. Lakini yule demu hawaendani hata kidogo. Kwa kila chochote kile anachosema Maina hawaendani yule jamaa hata kidogo.
Wewe utakuwa na chuki zako binafsi. Mimi ngoja nikamalizie shamba langu maana tangia jana sijalisafisha. Uwe na siku njema.
Huyu hajui kitu huyu. Yaani Maina nikatemi handsome boy wa kijiji. Siwezi kukubali Maina aolewe na tajiri yangu. Hata kidogo siwezi. Iko hivi. Haiwezekani. Nzungu, utarudi mjini kama ulivyokuja. Siwezi kukubali kitu kitokee.
Wenyewe.
Karibu. Oh. Bwana Mbwela, karibu sana.
Asante. Nina maongezi na wewe kidogo.
Karibu. Karibu ndani tuketi tuweze kuzungumza basi.
Hapana, hapa hapa inatosha.
Kulikoni?
Muonye kijana wako. Mwambie njia zangu ni ngumu sana. Hawezani nazo.
Bwana Mbwela, una maana gani?
Mwambie juu ya ujio wangu. Kama ataendelea kumfuatilia mwanamke wangu, basi ajipange kwa vita. Nilishamuonya mara ya kwanza, lakini mara hii nimekuja kwako. Wewe ndiyo baba yake. Mueleze mtoto wako, nisije nikamuonya tena kwa vitendo.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Za huko utokako?
Ah, huko ni kwema kabisa. Samahani sana mama kwa usumbufu wa kuja kukutembelea asubuhi.
Hamna, usijali, hapa ni nyumbani.
Asante mama. Nia na madhumuni ya kuja hapa ni kukupa taarifa kuwa niko tayari kumuoa binti yako, na nataka ndoa ifanyike wiki ijayo. Na kuhusu mahari nitatoa kabla. Lakini pia niwie radhi, naomba mnisamehe sana kwa kuleta taarifa mimi mwenyewe.
Usijali kwa sababu hilo ni jambo la kheri, lakini imekuwa ghafla sana. Tulitakiwa tupate muda wa kujiandaa.
Wala usijali mama, katika mambo matatu Mungu ameamuru yafanyike haraka: maiti kuzikwa haraka, mtu akitaka kuoa aoe haraka au kuolewa, na pia mtu akihitaji kusilimu basi asilimishwe haraka sana. Na kwa vile mimi ninahitaji jambo la kheri na swala la ndoa, basi wala sio tatizo. Tumwombe Mungu tu atufanyie wepesi.
Basi sawa mwanangu, tafikisha ujumbe kwa mhusika.
Mbaki salama.
Mama,
Umechukua muda mrefu jamani. Hata hivyo na taarifa zako. Ingiza huo mfuko ndani uje kukaa hapa tuongee.
sawa mama, lakini mtoto wa mzee Chimwagu ananisumbua sana.
Amefanyaje?
Ngoja kwanza niweke huo mfuko ndani, alafu nje nikwambie.
Haya, weka huo mzigo njoo hapa. Maina mwanangu, nimekuta jambo gani jamani? Majirani! Maina, Maina, Maina mwanangu. Msaada jamani. Msaada.
Oh mama, karibu. Shikamoo mama.
Mimi naomba niitie babako.
Mzee nahisi ametoka kwa sababu ndani hayupo. Vipi, kwema?
We mzee, naomba nifuate tukaongee.
We mama, sina chochote cha kuzungumza na wewe.
Aha. Kama huna cha kuongea na mimi hapa saa hizi, mimi ninachosema naongea mbele ya mtoto wako, labda utaridhika.
Sikiliza we mama, hakuna haja ya hayo yote. Naomba uje huku tuzungumze huku.
Nina hamu kubwa sana ya kujua kitu gani kinaendelea kati yenu. Tafadhali naombeni mshirikishe na mimi.